Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu anayenisikiliza, kinachopelekea watu wafe, kama Biblia inavyosema, Mungu hapendi kifo cha mtu mwovu. Kwa nini watu wanakufa? Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi linalopelekea kifo. Mungu akamwambia Adamu, matunda yote waweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati usile, ukila utakufa hakika. Sasa nyoka alikuwa mwelevu. Nyoka akaenda kwa mwanamke ule Hawa, akaanza kuongea naye, ati Mungu amewaambia msile matunda yote. Angalia nyoka hivyo na ushawishi. Nyoka anashawishi watu ili wakatae kumwamini Mungu. Watu wasimwamini Mungu, wamwamini shetani. Ndio kazi ya nyoka. Nyoka ni kushawishi. Anakuja kwako anakuambia ukimwamini Mungu utakufa maskini. Angalia wewe uone walokole walivyo maskini. Hebu simwamini, achana na mambo hayo. Nyoka anakushawishi uwe busy na mambo yako, anakushawishi. Nyoka anaenda kwa Hawa akamwambia eti Mungu amewambia msile matunda ya mti wa katika, msile matunda ya bustani. Ameenda kwa ushawishi. Wakati mwanamke akasema hapana, tumeambiwa matunda yote tuweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati tumeambiwa tusile. Nyoka akamwambia sikiliza, Mungu anajua siku mtakapokula mtafanana naye, macho yatafumbuliwa. Kwa hiyo Mungu anaonea wivu. Angalia nyoka anavyoshawishi. Ndivyo alivyoshawishi ulimwengu wote. Biblia inasema audanganyaye ulimwengu wote. Amekuja kwa sera mbalimbali kudanganya ulimwengu. Anawaambia ulimwengu haya ndo maendeleo. Kwa hiyo ulimwengu umepapalika na maendeleo yanayoletwa na huyo nyoka, kwa sababu nyoka anakuja kwa sura hii, ati Mungu amewaambia hii, unasema ndio. Hapana, Mungu anajua jambo hili na hili. Ndivyo alivyofanya kwa Hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kushawishi. Angalia, alishawishi theluthi ya malaika, akamwambia haitakiwi kumwabudu Mungu bwana, haitakiwi kumwabudu Mungu. Theluthi ya malaika wakakubali, wakaacha kumwabudu Mungu, wakakubaliana na shetani. Kwa hiyo ni joka ambalo limekuwa enzi na enzi likishawishi watu waache kumwabudu Mungu katika roho na kweli, likishawishi watu waache kumwabudu Mungu kama lilivyoshawishi ulimwengu leo. Lilianza kwa mifumo ya teknolojia, likashawishi wanawake, likashawishi wanaume. Leo hii ndoa hazikaliki. Wanawake wamekuwa na viburi, hawatunziki kwenye ndoa, hawataki kabisa kuheshimu waume zao, hawataki kunyenyekea. Huwezi utanifanya nini? Na mimi na pesa zangu bwana, hata ukikataa nitaenda zangu. Kwa limeshawishi, limeleta mfumo dume na mfumo jike, 50 kwa 50. Limeleta nyoka. Wanadai 50, wanaona sisi tuna haki kama wanaume, na sisi tuna haki. Kwa hiyo wanadai kila mmoja haki, kama pale bustanini. Bustanini ni nyoka linaambia mtakuwa sawa na Mungu. Kama mtaona leo ndoa zikaliki, ndoa zinavunjika kila itwapo leo. Hakuna amani kwenye ndoa, 50 kwa 50. Ni nyoka limeleta mfumo ambao hakuna hata mmoja anayekubali kutii amri ya Mungu na sheria yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hataki kutii, hawezi kutii. Ambia utanifanya nini na mimi na maisha yangu? Achana na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nyoka likaleta uharibifu pale Edeni. Mwanamke akala tunda, alipokula tunda akampa na mumewe akala. Mara baada ya kula tunda wakajikuta wako uchi. Angalia madhara ya dhambi ya kwanza. Madhara ya kwanza ya dhambi, aibu. Wakajikuta wako uchi. Wakati muda wote walikuwa wanatembea wala hawaogopi. Barikiwe sana. Muda wote wanatembea wala hawaogopi kwamba wako uchi. Lakini mara tu baada ya kula tunda wakajikuta wako uchi. Alafu wakakimbia kujificha. Dhambi kawaida yake watu wanajificha. Wakakimbia kujificha. Mara baada ya kujificha wamekaa, Mungu akaja bustanini. Akasema Adamu uko wapi? Adamu akasema niko uchi. Angalia, Mungu akamwambia nani amekwambia uko uchi? Nani aliyemwambia Adamu uko uchi? Akamwambia umekula wewe tunda. Akasema ni mwanamke. Wakaanza visingizio. Mwanamke, kwa nini umekula tunda? Ni huyu nyoka. Wakaanza visingizio kama ilivyo leo. Ukiambiwa kwa habari ya dhambi unasema hapana, tunaenda na wakati. Ndio maana utaona leo mabadiliko yote ni kwa sababu ya ushawishi wa nyoka. Wanawake hawataki jinsia yao, wanaume hawataki jinsia yao. Baada ya miaka kadhaa utashangaa mwenyewe kizazi kitakachozaliwa ni cha ajabu sana.
Mabinti leo hii hawataki kuolewa, anapanga kageto kake, anakamkeka kake, anakaa mle ndani, anachoma sindano yake pale, atazinizini ovyo, lakini hakuna mimba inayoingia. Baada ya muda amezeeka na kufa, hakuna kuolewa. Joka limeleta vitu, limeharibu mifumo, limeharibu kila kitu. Nyoka, kazi ya shetani, ameleta uharibifu katika ulimwengu huu. Baada ya muda utashangaa kizazi, utashangaa kwa macho yako, si uko unaona, utashangaa. Hawataki jinsia, wanafanya sajale, wanabadilisha jinsia, wanabadilisha, hawataki kabisa. Ameleta mambo ovyo ovyo, wanawake kwa wanawake waoane, wanaume waoane. Ameharibu ndoa kabisa, kwamba hakuna kitu kama hicho. Kinaleta uharibifu mkubwa katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya ndio Mungu anasema gailini, gailini. Kwa nini mnataka kufa? Kwa nini wewe unafuata mfumo wa ulimwengu huu? Kwa nini unafuata mfumo wa ulimwengu huu mwanamke? Joka limekudanganya, likakuletea mavazi ya kiume, likasema haya ni mavazi ya kike. Limekudanganya lijoka. Hata maumbile yenyewe yanakuonyesha kwamba haya ni mavazi ya kiume, lakini linyoka likasema hiyo ni suruali ya kike. Linyoka lilijua ukivaa mavazi kama hayo maumbo yako yatachorwa hadharani, na yakichorwa basi utakuwa zini na wanaume kisaikolojia, utakuwa zini nao kwa moyo, kwa moyo. Maana ukimtazama mwanamke kwa jicho la kumtamani umezini naye. Kwa shetani linaachilia likudanganya wewe mwanamke, likiseme haya ni mavazi ya kike, alafu unavaa mavazi ya kike, makalio yanaonekana kule, alafu yanapoonekana unatembea barabarani huku unazini na watu kisaikolojia. Linyoka limekudanganya, likakuletea mavazi ya kikahaba, mavazi ambayo miundombinu yote inaonekana. Linyoka limedanganya, limedanganya wanawake, anavaa ovyo barabarani, limedanganya wanaume. Suruali zilizokuwa zinavaliwa viunoni leo hizi zinavaliwa kwenye makalio, kila kitu kinaonekana. Limedanganya. Hiyo ni kazi ya nyoka. Nyoka ni mharibifu, shetani. Biblia inasema alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote, alikuwa mwelevu. Usipokuwa mwelevu kumzidi yeye, utakwenda na maji, utakwenda na maji, kwa sababu shetani alivyo. Sikiliza, alipoona ya kwamba itakuwa utaitwa mpagani usipokuwa na sehemu ya kusali, likakuletea kusali kwa bandia. Linyoka likasema, sasa ili ujitumainishe kwenda mbinguni, hebu ingia kwenye kanisa ili unasali. Sasa angalia wasalio leo, angalia waabuduo, naongea na waabuduo leo.